Bwana, ikiwa usiku wa jana ni usiku mzuri ambao watu wengi waliufurahia, usiku ambao ni historia kwa Tanzania na pia kwa dunia kwa ujumla, kuangalia Tanzania kitu gani ambacho umeenda kukifanya. Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao amechukua tuzo tatu kwa mpigo peke yake, na pia ndio msanii wa mwisho kubeba tuzo katika usiku ule wa TMA Tanzania Music Award, na pia ni msanii ambaye amebeba tuzo katika vipengele, alikuwa katika vipengele vinne lakini amechukua vipengele vitatu. Kipengele kimoja ambacho alikuwa anashindanishwa na Marioo, amechukua Marioo nyimbo bora ya mwaka. Sasa cha kuambia bwana, Harmonize alichukua tuzo na tuzo yake ya mwisho kuongea alisema bwana, asanteni watu wote walionipigia kura na pia nikafanikiwa kupata tuzo hii, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kutomshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kurudisha tuzo hizi na baraza lake kwa ujumla la burudani na michezo, bila kusahau BASATA, pia kaka yangu Diamond Platnumz, bila yeye mimi msingenijua, right? Sasa hii tuzo hii bwana, hata kama umesusa, sisi tunakupa bwana, au sio? Wewe na kiutani hicho, lakini pia alimtaja direct kwamba Diamond Platnumz, lakini kukwambia kwamba mpaka leo hii Harmonize kwenye mkono wake wa kulia ana tattoo ya Diamond Platnumz. That's love, au sio? Anakumbuka alipotoka. Bila Diamond Platnumz asingeonekana Harmonize. Bila Diamond Platnumz Harmonize asingekuwa na Konde Gang, right? Japokuwa nakumbuka Harmonize alisimama mara kadhaa kwenye stage tofauti tofauti akifukuzwa na kukataliwa ikiwa BSS, right? Sasa Harmonize ameonyesha fadhila kwamba bwana bro, ndio tunatofautiana, lakini kwamba this time you deserve this, right? Endelea kufuatilia Bongo Trend bwana. Sisi tutakusogezea issue zote ambazo zinaendelea, issue zote ambazo zina trend ndani na nje ya Bongo. This is how we do.